Mimi ni Mikadilo na mimi ni mvyelo wa Rabai.
Mhm. Ndiyo.
Sa hii ino Rabai hasa hii organization hiyo ambayo inadziha Rabai Cultural Village ina website.
Mm. Mhm.
Ndio.
Mhm.
Website chikundi kwa na website sikazitite, maana kuimanage hiyo website ina mkokoro.
Ni Jerry. Mm. Ni vishi.
Lakini sisi uchinjira www.r.rabaiculturalvillage.org unahupata mitandaoni, huko na kuna Facebook page, kuna email address.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mhaho. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sisi ni organization of its own.
Mhm. Ndiyo.
Mhm.
Imumo kainone kaimanyikana, lakini uchilola kwa mitandao unaipata sana.
Naiona. Ndiyo, ndiyo.
Sasa Rabai Cultural Village ichiza na kwamba sasa sisi huzikala huchi usa sherehe, lakini sisi kuna sherehe ambayo ni unique, very unique ya tamaduni.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ndiyo. Ya kitamaduni.
Hii sherehe unaanza sasa hui embrace, hukale hunaisherekea.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Japo inasherekewa kare kale chisherekewa, lakini sasa hii unaanza hukale, yani hukale unaenda i gathering sasa atwakale hunareha pamwenga
Yakale hao kale hangu kapindi. Mm, mm. Na imanywe pia.
Ndio.
ene imanywe.
Ndiyo.
So mimi nikaanzisha hii na bwana mwingine alikuwa yuko pale museum anaitwa Welitsuma.
Mhm. Ndiyo.
Welitsuma alikuwa ni mmoja wetu katika wale organizers ambao sisi ndio waanzilishi wa hii festival.
Mhm.
Hiyo ilikuwa ni between 20, ilianza ile rasmi tulianza 2010.
Ndiyo.
Mhm.
Ilikuwa ni rasmi kama first audition, na kuanzia hapo haijarudi nyuma mpaka kufikia saizi.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
So saizi hata Warabai wamejua kwamba kile kifika mwezi wa 10 lazima kufanyike sherehe, na sherehe letu safari hii linaenda kunoa nanga tarehe 24 na 25.
Mm. Mhm. Mhm. Hapo hapo Kadilo.
Mm.
Hivi sasa tunazungumzia sherehe ya jamii ya Warabai ambao kwao wanasema ni mwaka mpya. Wazungu watasema ni Rabai Cultural Festival, wanaita hivyo, lakini tungesema ni Rabai ama New Year ya Warabai.
Mhm.
Kwanoni ama kivipi mliona kwamba mwaka mpya wenu? Maanake kila mara tunajipata hapo kwa mwezi wa 10 hapo.
Naam.
Mhm.
Ni sana sana inaanza mwezi wa 10, huwa tunaanza kuhesabu.
Ah.
Unamanya sisi jamii wa Rabai tuko na kalenda yetu, na kalenda yetu kale inaanza mwezi mosi.
Mko na kalenda yenu. Mhm.
Unatala mwezi mosi, si unatala mwezi mosi, mwezi biri, mwezi hahu, mwezi nne, mwezi tsano, mwezi handahu, mwezi fungahe, mwezi nane, mwezi chenda mpaka mwezi 10.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Huwa tumefunga lini linaitwa ni kumi la kwanza.
Mm.
Sisi kwa hunamba ni kumi ra kwanza.
Ra kwanza. Wacho mwaka unagoma haho nini? Aha.
Tunaanza tena sasa, hiyo ni kumi la kwanza. Tunaanza tena ti kumi la pili.
Ah, ndio.
Unahesabu vyo mwezi mosi mpaka mwezi 10. Hunamba ni kumi rakahi.
Mm. Rakahiriro.
Alafu sasa leo kumi la mwisho hunamba ni kumi la kwisha.
Mm.
La mwisho, la kwisha.
Oh.
Yaani la mwisho.
Ndio. Mm, ni visho.
Mm.
Sasa sisi hunatala siku 30, lakini huna grupu chikumi, kumi, kumi.
Mhm. Mm. 10. 10.
Sasa chifika kumi la kwanza, hunamba ni kumi la kwanza.
Ah, ndio. Aha. Ndio.
Hasa riri kumi la kahikahi ndo kumi la sherehe.
Mhm.
So inategemea inda fall rin.
Ah.
Kwa sababu last year ya fall katika tarehe 25, 22, 25.
Eh. Mm. Ni visho. Eh.
Saa hii ina fall tarehe 28, 25.
25.
So inda kwenda mpaka mwishoni ndau ya nyuma. Inda kuza mpaka injire labda pengine tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, namna hiyo.
Mm, mm. 10. Eh. Ni visho, ni visho.
Mm.
So kalenda yehu inategemea.
Oh, ndio.
Na kale inategemea na mwezi ama na rokumi ridzo ro fall nayo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inategemea ni tarehe ichi fall tarehe no kumi fulani.
Ndio. Mhm.
Kama saa hii ni ndakala ni tarehe 25.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Tarehe 25 sasa ndo mwezi handahu ra kumi rakahi.
Ndio.
Ndo sherehe inafaa kuhusu wao.
Ndio.
Mhm.
Sasa inategemea na fall rain. Sasa ina iyehu inda fall no, inda fall Thursday, lakini inasherekewa Saturday.
Mhm. Thursday.